Hata tulivyokaa tukajua kwamba wametafuta mzabuni, yule mzabuni akileta vifaa atafika kutukabidhi sisi kamati ya manunuzi.
Mlimpata mzabuni, mkakubaliana naye kwamba mtanunua vifaa kwake,
Kwake atakuwa analeta.
Mkampata na mkakubaliana nini hapo?
Tukampata. Kipindi hicho tulikubaliana kuleta mchanga na mawe.
Mkasainiana mahala.
Tukasainiana kabisa.
Nani analipa mwisho wa siku zile hela?
Anayelipa mtendaji wa kijiji.
Kwamba sisi nyewe mmesema tumekubaliana kiasi hiki, kwa hiyo mtendaji wa kijiji anafanya nini?
Ndio.
Analipa.
Analipa, tunakuja tunakaa.
Akishalipa anawaambia nimelipa.
Nimelipa.
Sawa.
Ameleta tripu kadhaa za mawe, tripu kadhaa za mchanga, anamlipa.
Tatizo tu ni kwamba zile tripu zinapoletwa nyinyi hamjui.
Hatujui.
Nyinyi mlinunua tripu 10, zikija 5 au 2 nyinyi hamjui.
Hatujui. Tarajiwa kuletwa hapa. Kamati ya manunuzi hatuitwi kuja kukabidhi kamati ya nini? Ya mapokezi. Yaani ni kamati kama tuliundwa tupo tu.
Nani aliwaunda?
Tuliundwa na serikali ya kijiji, akiwepo mwenyekiti wa serikali ya kijiji na mtendaji wa kijiji.
Kwa hiyo nyinyi mkisha mpata mzabuni mkinunua vifaa mnaacha wapi? Huko huko.
Hatushirikishwi.
Na kununua mnunui?
Hatununui.
Ananunua nani?
Labda mtendaji ndio ananunua. Kwa sababu lazima tuseme ukweli tu. Niko kwenye kamati ya manunuzi lakini sijui kinachoendelea. Nipo tu jina tu mwenyekiti wa kamati ya manunuzi.
Na bendera unapeperusha.
Shida kidogo, lakini mtendaji wa kata alituita tukakaa pale tukawa tumesuluhisha. Shida ni kwamba unapotuma taarifa kwa wajumbe wangu kwamba waje tukae, hawaji.
Hoja umeisikia?
Naam.
Hoja umeisikia?
Ndio.
Hoja yao ni ipi?
Hoja yao ni kwamba hawashirikishwi.
Hawajawahi kushiriki katika mchakato wowote wa manunuzi.
Sio kweli.
Ukweli ni upi?
Ukweli ni kwamba walishashiriki, lakini baada ya kushiriki ilipotokea ile changamoto sasa wakawa kama wamesusa.
Changamoto ipi mnaoizungumzia?
Changamoto tunayozungumzia ni kwamba yani tuligawana majukumu kwamba ya kuwa wanakuja kusimamia hapa.
Yaani sio, hatuzungumzii usimamizi, tunazungumzia mchakato wa manunuzi.
Naam. Yaani ni pamoja na manunuzi hayo, kwa sababu kamati zote zilikuwa na majukumu, kila kamati na majukumu yake. Sasa sijajua hizi kamati mbili kwamba kamati, naam.
Mtendaji, sikiliza.
Naam.
Hoja ni kwamba mmeunda kamati ya nini?
Ya manunuzi.
Sababu ya nini?
Kwa sababu saizi hawashiriki, kwa sababu yani walifanya kama kugoma.
Waliwahi kufanya shughuli ya manunuzi kwenye nini?
Waliwahi kwenye kununua moram pamoja na mchanga na mawe.
Wewe bwana, mlishiriki ununuzi wa mchanga na mola?
Hatukushiriki. Tulikuja kuonyeshwa tu.
Yaani mwenyekiti, kiufupi tu ni ukweli, kaimu mtendaji hana ufahamu, ana ufahamu wa kila kitu kinachoendelea, lakini wana kona kona nyingi.
Ipo shida.
Mtendaji wa kata kashindwa kuwasimamia subordinate wake,
Yes.
kwa sababu kama uliwaita mwanzoni ukamaliza hiyo changamoto, how comes tena wanarudi kwenye utaratibu ule ule na wewe upo?
Na wala hawajaniambia kama wana changamoto tena.
Sasa sisi mpaka tuje ndo tukute hii changamoto. Zungumza hoja ya msingi kwamba inawezekana kweli kila kitu kimekwenda vizuri kwenye manunuzi, lakini hapa katikati mna uhakika vipi kwamba zilizokuja kama ni trip 10 zilizokusudiwa zimekuja 10? Yaani mtu mmoja anapata wapi uhalali wa kubeba jukumu zima kwamba tukaamini kwamba kila kitu kimekwenda vizuri? Lazima ashiriki katika mchakato mzima from the scratch, kuanzia mwanzo wa mchakato mpaka mwisho. Anapatikanaje tenda zinatolewaje, anapatikanaje mtu wa hizo tenda, manunuzi yanavyoshiriki. Sasa huwezi kuwa mjumbe wa kamati. Kwanza msingekuwa na ulazima wa kutengeneza kamati ambazo mnahisi hamzishirikishi. Unasema kazi iendelee, hajui majukumu yake ni yapi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza hata mimi nilishtuka kidogo kuona mradi mkubwa ule wa halmashauri umeletwa huku chini. Mara nyingi ndo kuna kuaga na shida hiyo ndo zinapoanza.
Shida.
Alafu mmekuja mnafanya kata. Wenyewe wenye kijiji ambao fedha zinapitia kwao hawashiriki.
Akata sisi hatufanyi. Yaani mimi nipo tu kama msimamizi kwa sababu ni mtendaji wa kijiji.
Anayefanya ni nani?
Kata sisi hatufanyi.
Mtendaji wa kijiji. Wewe ndo loko unazungumzwa na huyu bwana. Kaimu dasi upo? Upo. Hii taarifa ifike kwa watu wa TAKUKURU. Wachunguze, waangalie kama kuna ubadhilifu wowote wa fedha ya umma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.